Bana, hujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa TWM. Mimi naitwa Side Boy aka Kaptano G. Nazidi kuwakilisha vyema mihabara ya TWM hapa kambini Nyarugusu nchini Tanzania. Na leo on the stage tuko na one of the best director in Nyarugusu camp. Atakwenda kujitambulisha kwa majina mwenyewe na tujue ni kipi ambacho anakifanya na changamoto zipi ambazo anazipitia katika kazi yake ya udirector hapa kambini Nyarugusu. Bana, tuna mengi ya kuchonga naye. Endelea kuwa nasi upate kujua kile ambacho kitaendelea kwa exclusive interview. Kaka, habari yako?
Ah, nzuri.
Unyama kabisa.
Ah, maunyama.
Unajulikana kwa majina gani hapa kambini?
Ah, mi naitwa kwa jina kamili naitwa Mzaliwa Bitangacha Kasai Mlezi.
Jina la kazi wanakutambua kama nani?
Wananitambua kama Mlezi.
Mlezi. Hai bana, turudi kwanza nyuma kidogo, ni kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka uamue kuwa director kama unavyofanya kwa sasa?
Ya, mimi ni kitu ambacho kidogo nilijikuta labda kipo ndani yangu. Maana katika hizi kazi kweli sijawahi kushirikishwa na mtu au kuweza kuwekwa chini na mtu kwamba tufanye hichi na hichi, bali kuna mtu ambaye tuliweza kuwa naye pamoja kwa sababu ya kuweza kusongeza gurudumu. Yeah.
Nadhani mpaka sasa watu wanajiuliza sana, bana, yule director mbona kama sisi hatumjui sana. Hivyo ikatokea mtu kwamba anataka kukufahamu wewe ni nani, waweza kumwambia kwamba wewe ni nani hivi sasa, wewe ni nani, ili akujue kwamba wewe ni nani na unafanya nini zaidi.
Ah, hivi kwa sasa mimi natambulika kama director, lakini siwezi nikasema kwamba mimi ni director moja kwa moja, ila mimi najichukulia kama mwalimu, maana mimi kuna watu ambao nawafunza namna gani, vipi unaweza ukafanya vitu vya sanaa, sasa sanaa ya uigizaji. Ya mimi wapo wengi ambao wananiitaga director director, lakini nikaja kujigundua kwamba mimi si director, kwa sababu moja kwa moja mimi siwezi nikamwelekeza mtu kulingana na cast ambayo anatakiwa kufanya, ila na mimi namwelekeza mtu kipi ambacho anataka kukifanya ili aweze kuingia kwenye uhalisia wa jambo. Ya, ndo hapo nipo na utofauti kidogo na madirector. Yeah.
Na tukiangazia miaka ambayo imepita hapo nyuma, yawezekana kuna kitu ambacho ulikuwa unakifanya kabla kabisa hujawa director. Waweza kutuambia kwamba ni kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya na ambacho ulikuwa umejikita kabla hujawa director, ulikuwa umejikita kwenye sekta gani zaidi sana?
Ya, mimi kitu ambacho nilianza kujikita kabisa kabla ya nilijikita kwenye masuala ya mpira.
Okay.
Ya, kwenye mpira kule mimi niliweza kuwa kocha. Niliweza kuwa kocha, niliwakocha watoto, nilikaa nao kama takriban kitu cha mwaka. Lakini nikaja tu kufeli kwa sababu ilikuja kugundulika kwamba mimi napambana sana kwenye masuala ya kuwafunza, lakini ikifikia hatua kwamba tumeshajiandaa kwenda kwenye mashindano, wanakuja kumtafuta mtu mwingine ambaye atakayewabeba watoto kwenye kazi. Nikaona hapana, acha niachane navyo. Ndio nilikaa nikafikiria, ikabidi nikae nikasukuti, nikaona nijikite kwenye kuimba nini. Sasa nikaja kujikuta kuimba sijawahi. Ah, siwezi. Nikasema hapa nitatoboa wapi? Sasa nilivyokuwa tu, kuna kipindi nilikutaga sehemu kuna watu wanaigiza, nikawa naangalia, nikaangalia, nikasema mbona hivi naviweza? Siku nyingine nikaanza kujaribu peke yangu, lakini kafikia hatua nikaona hapana, acha kwanza niende nijaribu mimi kama mimi. Ila ndio nafikiri kulikuwepo ni watu wazima, walikuwepo karibu pale kwetu, ndo walikuwepo wanapigia zoezi. Nikaenda siku moja nikajaribu, akasema mbona unaweza, unatakiwa ujiunge. Mimi nikasema hapana, mimi siwezi nikajiunga, maana nina kundi yangu. Nikaanza kujiaminisha kuwa nina kundi, na ya kuwa nilikuwa bado sijawa na kundi. Kwa hiyo ikaja kujikuta niko tu hivi, ndo tukaanza kundi na mwenzangu anatambulika kama Dados wa Beach. Sasa hivi anajiita Maunyama. Ndo tukawa nao hapo hapo tukakaa, mimi ndo nikatoa jina, nataka tujiite kwamba Pua Power, ya Pua Power Films Group, ikiwa na maana kwamba nguvu duni, lakini ambayo ikiwezeshwa tunaweza.
Inaitwa Poor Power.
Pua Power Films Group. Kwa hiyo ndo tukakaa. Nafikiri kuna filamu ya kwanza ambayo tulikwenda kuitoa, lakini hatukuweza kwa sababu ya mazingira, tuliishia njiani, hatukuweza kuendelea, tukawa tumetulia. Ila hivi karibuni huu mwezi wa 8 mwaka ambao umepita hapa mwaka jana, ndo tulitoa movie yetu ya kwanza inaitwa Wakudumu. Wakudumu ipo hewani. Ya, na hivi karibuni hivi kwa sasa kuna movie ambayo inaitwa Ahadi, ya ndo ipo hewani sasa hivi, na hivi karibuni tutaposti episode tu. Ya, ndio hivyo, ndo kidogo ambao kidogo nilikuwepo nimeipitia.
Asante sana. Na movie hiyo ya Wakudumu mpaka sasa mnavyoiangalia na toka mlivyoiachia na mpaka sasa mauzo yake yako kwenye level gani? Mauzo yameenda sawa kabisa kadri mlivyokadiria au yameenda tofauti na mlivyokuwa mnadhania kwamba itauza hivi?
Ya, kuhusiana na mazingira ya mauzo, kusema kweli ni kitu ambacho kidogo Tulikuwa tutegemei kulingana na mazingira yetu ambayo tuliopo nayo na kazi jinsi inavyokwenda. Sema kuna mazingira kidogo ambayo kidogo ilikuja kuleta gasi kidogo, maana rafiki yangu sasa hivi yeye ana matatizo, anauguza babake, ndio kidogo tuko kama tumerudi nyuma, tunashindwa kuendelea, ila sio kwamba ndio mwisho wa kazi. Ila sasa hivi kuna kazi zingine ambazo tunaandaa, kuna kazi nyingine ambayo tunafikiria tutaitoa kulingana na mashabiki wasipoe. Ya, ila wenyewe tu wakae tayari, kazi ipo. Sema hatuwezi tukasema mengi kwa sababu mengine wanaweza wakanani sasa hivi, maana tupo chini ya uongozi wa G Film. G Film ndo sasa hivi wanatushika mkono ambao tuko nao tayari kwa sababu ya hizo kazi. Kwa hiyo wao wakae tu tayari kwa sababu kazi zipo na tutazidi kuwaburudisha kwa kile wanachokitaka.
Asante sana. Na tukiangazia kwenye swala hili hapa ambalo linazidi kuwa kama gumzo katika mitandao ya kijamii, inazidi kuwashtua watu katika dunia kuona kwamba Wabembe nao wameanza kuonesha talent wazi wazi. Nadhani kipindi cha nyuma au tuseme miaka ya zamani kabisa, watu walikuwa utakuta ana talent fulani lakini anakuwa na zile kuto kujiamini, ana hofu ya kufanya kitu fulani, na utakuta hata anajitahidi kadri anavyoweza kutokana na talent ambayo ako nayo anafanya ili mradi aioneshe, lakini watu wanamcheka nini, vitu kama hivyo. Kwa unajikuta mtu alikuwa na talent, anazaliwa nayo, anakuwa nayo bila kuitoa na kuifanyia vitu ili apate mafanikio katika maisha, na anakufa nayo pia. Lakini hivi sasa Wabembe tunazidi kuonesha talent sana, hata kwenye mambo ya kudirect mpaka sasa tunazidi kujitokeza wengi na wengi zaidi. Tuna direct mafilamu kwenda sehemu mbali, wengine wako Marekani, Australia, Canada, wapi Congo, hapa Tanzania na nchi zingine mbalimbali. Wewe unahisi kwamba tuliona nini katika maisha na tulifikiria nini haswa mpaka tuanze kufanya vitu kama hivyo na kufanya vitu ambavyo tulikuwa tunavihofia kuvifanya katika maisha?
Ya, hicho nafikiri ni kwamba unajua kipindi cha zamani kweli watu walikuwepo vizuri. Watu walikuwepo vizuri, sema uwezo. Mimi naweza nikasema kwa upande wangu uwezo. Uwezo ulikuwepo kidogo unatusumbua, na pia na kibaridi kilikuwepo ndani yetu. Kwamba pia tulikuwepo tunahofia lugha yetu, maana lugha yetu tunakuja kuangalia lugha kidogo ni lugha ambayo sio pana sana. Ni lugha ambayo kidogo ni finyo. Yaani walio wengi hawaijui. Ukija kuangalia kama sasa hivi lugha kidogo imeshasambaa, ndio maana na sisi tunajikuta tupo na ule uwezo wa kufanya kitu. Kwa sababu najua hata nikifanya kitu hapa, wapo watu ambao wapo Australia watanitazama. Wapo watu ambao wako Marekani, Sweden, ni sehemu ambako sisi tulikuwepo hatuna fikirio la kusema labda tukifanya hichi kitu kinaweza kikafika huko kote. Ya, lakini sasa hivi tumeshajua kwamba nikifanya kitu hapa, waliopo sehemu fulani watanitazama, waliopo sehemu fulani watanitazama. Hilo pia ni jambo la kumshukuru Mungu, maana pia nafikiri tulianza kwenye nyimbo za Injili ndo zilianza katika lugha yetu, lugha ya asili Kibembe. Zilianza huko. Nafikiri hadi tulifikia hatua ya kwanza kusema na sisi tunaweza kudirect nini na nini. Kwanza ni sio kwamba ni kitu cha kunani cha kubangaiza. Hivi ni vipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hakuna mmoja wetu ambaye tutasema kwamba yeye alikaa chini, labda alikaa shule akafundishwa. Hakuna. Yaani ni ile tu unasema na mimi naweza. Nifanye hivi kwa sababu naweza. Na kweli unaweza ukafanya kitu na kweli kikaonekana na watu akakipokea vizuri eti, kumbe huyu mtu anaweza. Na ndo hapo na mimi nilipataga picha kusema hapana, bora nijiite, bora tuseme tujiite kwamba Poa Power. Kwa sababu ni nguvu ambayo ni duni lakini inaweza.
Lakini inafanya kazi vizuri.
Ndio. Kwa sababu ni kitu ukikiwezesha kinaweza, lakini sasa kulingana na mazingira ndio unakuta walio wengi tunakufa na vipaji kwa sababu ya mazingira.
Okay.
Na pia na mila yetu pia ni mila ambayo kidogo haikubaliani na hichi tunachokifanya. Mila yetu pia inakataa, lakini inafikia hatua watu wanaanza kuangalia eti, kumbe hichi kinawezekana. Tulikuwepo tunawatapa kina fulani, tunasema kina fulani, kumbe na sisi ndani yetu hivyo vitu vipo. Na ndio maana nasema hapana. Kwa hiyo yote yule ambaye anafikiria labda mimi mwanangu anaweza au ni mzee, na mimi hii kazi naiweza, na yeye anaweza akajongea, na yeye anaweza akafanya kile kitu ambacho anajisikia, au anaweza akaleta hata wazo, mimi nilikuwa nafikiria hapa ungefanya hivi, kwa sababu ya kuweza kuendeleza kile kitu.
Ni vizuri sana. Mimi naamini kwamba katika kila mafanikio huwaga yanaandaliwa vizuri sana chini, na kwamba mafanikio ya juu ni maandalizi bora yaliyoanza chini kabisa. Wewe katika hichi ambacho unakifanya, Ulianzaje kujiandaa? Namaanisha kwamba ulifikiriaje na ni kipi ambacho ulianza nacho? Maana lazima kwanza kuna ugumu ambao ulipitia mpaka umeanza kuja kufanya kazi kama hizo na kuziachia rasmi. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo ulizipitia. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kilikusumbua sana katika mwanzo wako ambao ulikuwa umeuanza wa kudirect filamu au kuunda filamu?
Ya, mwanzo unajua kuna watu wengine wanasemaga vitu kwa sababu ya kujiproud, lakini siwezi nikafanya hicho kwa sababu mwanzo wangu mimi ulikuwa ni mgumu kulingana na mazingira. Kwanza familia. Ya familia ilikuwepo kwanza, hadi sasa hivi familia tu bado haijakubali kile ninachokifanya. Ya kwanza upande wa baba, mama na hata mke pia. Mke pia ni mtu ambaye unakuta wanawake, unajua kuna sini ambazo unaweza ukacheza sehemu za kimahusiano. Ya sisi ni watu ambao hatufanyi mapenzi ya kweli katika filamu, ila ni watu ambao tunawakilisha au tunaonyesha mapenzi. Sasa endapo mwanamke anapokuwa kwamba anakujali na kwamba ameweka mawazo yake kwako, sasa akiona kile unachokifanya na mwanamke mwingine, tayari yeye anakuwa akili zinakuwa zinahama, eti hamna, unakuwa unafanya kitu ambacho kipo tofauti. Ya hicho kinakuwa kipo hivyo. Na pia sisi tunakutana na changamoto pia hao wanawake. Unakuta mwanamke pia ni mtu ambaye unakuta mnafanya naye kazi, yeye anakuwa na mawazo yake mengine. Sasa unakuta anaanza kukutafuta kwa muda ambao hutakiwi, kwa sababu yani baada ya kazi kuna maisha mengine. Yani mimi nina maisha yangu binafsi ambayo naishi nyumbani, lakini sio maisha ya kazi ambayo naishi kwenye kazi yangu. Kuna mipaka ambayo najiwekea. Najua huyu ni mtu wangu wa kazi, naisha na yani nitaishije naye, na huyu ni mke wangu, huyu nitaishije naye, kwa sababu nisilete drama zile za kule nani kazini nikazileta hadi nyumbani, nitakuwa nimekosea. Na drama za nyumbani nikipeleka kazini nakuwa nakosea. Kwa hiyo ni watu tunatakiwa tuishi kwa kubalance, nijue hapa nipo wapi na hapa natakiwa nifanye nini. Pia unajua familia inapokuwa kwamba imekosa kukuheshimu na kuheshimu kile unachokifanya, kweli asilimia kubwa ya mafanikio inakuwa ni duni sana, na ndio maana nasema mila ndo bado inatusumbua. Like kama mila yetu watu watakuja wataiona kwamba hichi tunachokifanya sicho, tunadidimiza hasa nani vipaji vyetu. Hapo ndo kunaweza kukawa na mabadiliko, kwa sababu sasa hivi mila kubwa kabisa kwa upande wetu wanachokikubali kwa asilimia zote ni mambo ya nani, mpira wa miguu watu wanaokubali sana. Ya, unakuta hata watu wengi wanawekeza kwenye mpira. Sasa wanawekeza kwenye mpira ni kitu ambacho unakwenda unakifanya siku moja na ile hela ambayo aliwekeza inakuwa imepotea. Lakini unapowekeza huku kwenye filamu, hata kwenye masuala ya mziki, unakuta ni hela ambayo unapoteza, lakini baadaye inakurudia. Yaani ni kama biashara, umeenda kununua biashara bado vipo ndani. Huwezi ukasema nimeomba na hali ya kuwa hujaenda kuvitereka. Yaani unapokwenda kupeleka sokoni ndio utajua sasa hapa nimefaidika au sijafaidika.
Vizuri sana. Na turudi sasa katika kazi ambazo unazifanya, na maanisha uandishi wako ambao unaofanya kila siku. Ni changamoto gani ambazo huwa unazipitia, au tuseme kwamba kwa lugha fasaha ni kitu gani ambacho huwa ukitaki ukiwa kwenye uandishi wako wa filamu?
Ya kitu ambacho mara nyingi sikitaki nikiwa kwenye uandishi, mara nyingi huwa sitaki sana fujo za kelele za watu. Ya kelele za watu zile zinakuwa zinachanganya. Ni afadhali mara 10 niiwe nasikia mziki huku naandika. Ya ni bora mimi niweke mziki huku nikiwa naandika, kwa sababu najua kuna kitu naweza nikakipata kupitia ule mziki. Ya kuna kitu naweza nikakipata kupitia mziki, lakini fujo ya mtu inaweza ikanisumbua kwa sababu atakuwa labda anataka kuniuliza jambo ambalo labda mimi silielewi au silijui. Labda kunaweza kukafika mtu akaja akaanza kuniweka fujo, nitakosa kuwa na umakini kwa kile ninachokifanya. Lakini ikiwa ni mziki, nikiona huu mziki siuelewi, naweza nikastop, aidha nikaunext, nikatafuta mwingine ambao mimi kidogo nauelewa.
Vizuri sana. Na ni kitu gani ambacho huwa ukipendi pia ukiwa location, ukiwa unaelekeza madada nini tufanye hichi na kile, ni kitu gani ambacho huwa kikitokea wewe kabisa huwaga unaumia na utaki kabisa kitokee ukiwa unafanya mambo yako mkiwa mnaigiza, na maanisha?
Ya kwanza kitu ambacho sikitakagi ni ukaribu usiokuwa na maana katika nani, katika kazi. Ukaribu usio na maana ni kwamba kuna mtu anataka kuwa ukaribu na wewe aliyakuwa hana kitu ambacho anakupatia. Yaani kama vile anakuletea fujo. Ya, na akina dada pia wana hizo tabia, akina dada wana hizo tabia. Unakuta yani anakuja tu ni kwa sababu yani atafute kile labda ambacho wewe Ukitaki ndo atakifanya. Ya, sasa mara nyingi ninapokuwa nipo location huwa nahitaji sana utulivu. Nahitaji utulivu, lakini sio kwamba nahitaji utulivu hadi tunapomaliza location. Ni ule muda tukiwasha tu kamera kwamba hivi tunaanza kazi, huwa nataka tu utulivu ninapomwelekeza mtu anielewe. Ila najua kukosea kupo. Kukosea kupo na ni vitu vya kawaida. Ikibidi kucheka tunacheka, lakini isiwe endelevu. Kama wanavyofanyaga kina dada, unakuta ni kitu unamwambia sasa anaanza kuchukulia hasira. Na unakuta ni wewe ni kitu unamuelekeza, hapana. Sisi kama ni zoezi, wewe zoezi mbona ulipiga vizuri hadi mimi nimekupatia hii nafasi. Sasa iweje huku unaanza kuja kunisumbua? Kwa hiyo unakuta inafikia hata hatua unaanza kupiga mahesabu, nimbadilishe huyu nimweke mwingine au sasa unakuja kujiangalia nyuma yako hakuna mtu mwingine. Yeah, unakuja kujikuta nyuma yako hakuna mtu mwingine, sasa ndio unaanza kujiuliza, sasa hata kama huyu nikisema niweke hasira nafanyeje? Kwa hiyo ndio tunakuwa kama vile tunabembelezana, lakini kinakuwepo ni kitu ambacho kidogo hakipo sawa.
Vizuri sana. Na tukiangazia kwenye upande wa management, mimi naamini kwamba katika kila kazi, yani katika kila sekta ya ufanisi kazi, hata uwe ni artist, creator, content creator, nani, yani ukiwa tu unafanya kazi kama hizo lazima uwe na mtu ambaye anakupush. Yes. So unaweza kutuambia mpaka sasa ni nani ambaye yupo nyuma yenu, namaanisha anayewapa nyinyi hamsha hamsha na kuwaambia kwamba endeleeni, nipo nyuma yenu na nawaangalia pia sitowaangusha, ni nani?
Ya, mimi kwa sasa naweza nikasema kwamba kama nilivyosema hapo awali, sisi tupo chini ya G Films. G Films ni yani tuseme ni umoja wa watu ambao kidogo wamekubali kile tunachokifanya. Na unajua mazingira mengine ya kusema umseme mtu ambaye kidogo anakumanage kwenye hizi kazi zetu kidogo sio poa, inakuwa sio poa.
Poa.
Inakuwa sio poa. Ila ningekuwa labda mimi ni mwimbaji, hata mwimbaji wa injili sasa hivi unakuta kule mwisho unakuta wanawataja wanani watu wao ambao wanawapush. Lakini sisi inakuwepo ni ngumu. Inakuwepo ni ngumu, ila yupo. Ndio ile G Films. Hata ukiingia kwenye mtandao wa kijamii unapoandika G Films, ukiandika pale Ahadi utaiona. Utaiona ipo, na nafikiri pia mwenyewe anajua kwamba nina watu ambao sasa hivi nawapush na najua kwamba hawatoniangusha. Na mimi nasema kwamba siwezi nikamwangusha kwa sababu muda ambao mimi nimeupoteza kwa ajili tu ya mafunzo yangu mimi mwenyewe binafsi ni kitu kama takriban miaka 5. Yaani kwenye huu mwaka wa 5 ambao tumewacha hapa, mwezi wa 8 tarehe 31 ndo kazi yetu ya kwanza ilipanda hewani. Yaani tokea nimeanza mimi mafunzo yangu huu mwezi wa 8 hapa tarehe kama 31 hivi ndo kazi ya kwanza ilipanda hewani, hiyo ya Wakudumu. Ya Wakudumu na yenyewe ilikuja kulingana na kazi fulani ambayo tulikuwepo tunaifanya. Kuna mtu akatukubali akasema mimi nitawapushi. Nitawapushi, lakini ilifikia hatua mwenyewe alisema nilichokuwa nakifikiria kimeenda tofauti. Lakini kuna jamaa au kuna majamaa ambao kidogo tulikuwepo nao walituona kila siku tunaenda mazoezini, kidogo wao wakawa wameelewa, wakawa wameenda sehemu ambako kidogo at least kuna uwezekano wa kusema anaweza akatupushi, akatuuliza. Kwa hiyo nyie mpaka sasa hivi tu bado mnakaza kwamba nyie mnaweza, sisi tunaweza. Ndio hiyo G Films akasema basi mimi nitawapushi. Ya, ndio maana tupo hapa ni kwa nguvu ya G Films. Kama mimi sasa hivi naanza kutambulika ni nguvu ya G Films. G Films ndo amenipush hadi sasa hivi mimi najulikana, natambulika ni G Films. Yeah.
Vizuri sana. Na ukiambiwa utoe neno moja, wakikwambia utoe neno moja kwa yule ambaye anakutazama pale, yawezekana naye anatamani kuwa mmoja kati ya crew yenu, namaanisha timu yenu ambayo inatengeneza filamu, lakini ana hofu labda mashaka nini, ungemwambia nini kama director wa kundi yako?
Mimi la kusema ni kwamba kwanza tuachane na yale mabovu ambayo tunaweza tukasema kwamba ya kimila. Ya, ila sikatai mila, mila ipo. Na kuna vitu vingine ambavyo kidogo tunatakiwa tuviangalie kwa jicho la tatu. Ya, unajua mila yetu sisi pale tuliposhikilia kwamba hii kazi ni kazi ya uhuni, na ndio maana tunashindwa kuendelea. Kweli uhuni upo popote pale. Uhuni upo, ila uhuni ambao unaonekana waziwazi ni wa kwetu, kwa sababu mila yetu sisi kile tunachokifanyaga kule ni tofauti sana. Mtoto wa kike na mtoto wa kiume kugusana gusana hali ya kuwa hamna mahusiano yoyote, kwetu unaonekanaga ni uhuni.
Lakini sio uhuni kulingana na mazingira. Kama mimi hapa nina mke na watoto. Nina mke na watoto, lakini nazifanya hizi kazi. Lakini nina mipaka yangu. Ya, nina mipaka yangu. Sio kwamba mimi nafanya hichi kwa sababu, hapana. Naangalia kesho yangu. Mimi nimekuja itakuwaje? Nimekuja kuangalia mimi vipaji vyote ambavyo Mungu ameviweka hapa duniani, mimi nimedondokea huku. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao tunatakiwa tuungane nao. Kuna kipaji ambacho kinatakiwa kiungane na kingine ili kiweze kujisogeza. Ya, mimi inawezekana mimi nina uwezo wa kuandaa, kuandika na nini na kuongoza, lakini labda kucheza kukanisumbua. Na kuna mwingine ambaye hawezi akaweza kuandaa, kudirect, lakini kucheza akaweza. Kwa hiyo tukiungana, hata hii mila, hata kwenye upande wa mila, hata mila yetu yenyewe itasema tuwaache tuone kesho yao inakuwaje. Kwa sababu mimi siwezi nikakubali. Mimi najua familia yangu ni tunategemea sana mambo ya kilimo. Lakini sasa hivi mimi najikita huku. Sio kwamba eti ndo naweza nikashindwa kwenda shamba, hapana. Ya, so hivyo. Ila wasogee, wasogee tujiunge. Kile ambacho mimi nakijua niweze kumwambia mtu mwingine. Nisife nacho mimi. Ya, nisife nacho kwa sababu najua mazingira, leo nipo kesho sipo. Lakini kile ambacho naweza nikakiacha kwa mtu kinaweza kikawa endelevu. Na pia na sisi tukaanza kufahamika kama vile wanavyofahamika wengine. Eti akina fulani, akina fulani, akina fulani. Kweli mimi naweza nikaanzisha hapa kama vile msingi. Lakini ambaye anaweza kuja kuweka vya juu huko paa zote nini, bati nini, anakuwa ni mtu mwingine. Lakini msingi tayari uwepo. Na kama ni msingi tayari sisi tupo, hatubagui. Hatubagui, hatuchagui. Maana kama ni kazi sasa hivi hapa tunafanya na makabila tofauti. Tunakutana na Warundi, tunakutana na Wafulero, tunakutana sijui na akina nani, hata wenye nchi wenyewe tunafanya nao kazi. Ya, tunafanya nao kazi kulingana na kile ambacho wao wanakitaka kutoka kwetu. Sasa inakuwa ni huzuni sana, unakwenda kumsaidia mtu mwingine ambaye ni wa kabila tofauti na kabila lako. Sasa unakuja kujikuta tena nilicho nacho mimi naanza kukihamisha kwengine. Ni kwa nini? Kwa hiyo wenyewe wasogee, wasogee ili tuweze kufanya hichi kitu na pia na jamii yetu iweze kuelewa kwamba kweli hichi wanachokifanya kipo sahihi. Yeah.
Na nadhani hii itakuwa ni mara ya kwanza kabisa wewe kuwasili katika miabara ya TWM. Na mashabiki zetu wamekuona kama mtu ambaye ni mpya kabisa, walikuwa hawajakufahamu na yawezekana wamekufahamu. Hivyo tungeomba utoe neno moja kuhusiana na mashabiki wetu au kulingana na mashabiki wetu wanaokutazama pale kwenye TWM.
Ya mashabiki wa
TWM.
TWM. Ya mashabiki wa TWM tunasema kwamba tupo pamoja. Tupo pamoja wakati wote. Wakati wote na muda wote ule. Wanaweza kukaa attention kwa sababu ya kazi. Kazi ni endelevu. Labda siku ambazo labda hii pumzi inaweza ikatoka ndo tunasema kazi zinaisha. Na haiwezi ikaisha kwa sababu najua nyuma nitakuwa nimeacha watu wengine. G Films tupo, na pia nasema asante sana kwa nafasi hii ambayo nimeipata kwenye media hizi. Nafikiri tutafanya mengi. Na leo sio mwisho au leo tuseme ndo mwanzo, tutazidi kuonana. Tutazidi kuonana. Pia support ndo kitu cha maana. Pia kama tunafikia hapa kote na pia kuanza kuwahabarisha na kuwapa vitu kama hivi ni kwa sababu ya nini? Tumeona manufaa yao kwao, inakuwa ni vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema waweze kututazama, waweze kutusapoti. Hii ni ya kwao. Ni ya kwao na pia ni kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwa muda na wakati wote. Yeah.
Bana, mimi niseme tu asante sana, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia mwanzo hadi mwisho. Nikukumbushe tu kwamba hii ni TWM inayopatikana hapa kambini Nyarugusu, na hivyo basi ukwende kujua kwamba Nyarugusu vipaji vipo vingi sana na vilikuwa ambavyo vimejificha, ila mpaka sasa vinazidi kutoka na vitatoka zaidi na zaidi. Nikusihi kwamba kama ni mara ya kwanza kuwa kwenye chaneli yetu hii hapa na kupitia kwenye media yetu, usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Side Boy aka Kaplan OG, na nyuma ya kamera niko na Niggaman, one of the best cameraman in Nyarugusu camp. E bana, sina mengi. Ciao.